Mimi toka hapo. Njoo, njoo, njoo. We, njoo huku. Nimeshakuona hivyo. Nikija kukuchomoa mimi mwenyewe huko patachimbika hapo. Njoo. Njoo bana. Jifanye mpole, mnyenyekevu. Vipi? Tunaangalia kwa aibu vipi? Inua uso. Inua uso. Tuangaliane. Wewe si nikwambia inua uso. Wewe kwanza kama yule mbavu mwenzio yule. Mambo yenu yote yako hapa. Mnayafanya yote. Kama mngeweza siri, hamna cha siri hapo. Tabia yako ya mwenzio. Tena ile iwe leo marufuku au marufuku. Msiwazie kama wapumbavu. Nyinyi ndio mmesoma sana nyinyi. Kusoma kasoma nyani bwana. Mpaka hapa amechubuka hapa. Bali wapi? Bali tumboni kwa mama ambapo huwezi kurudi tena. Sio maana. Mliofanya sio maana. Ile mliofanya nyinyi ndio ya maana. Sinakuuliza. Wewe nyinyi. Sasa nakwambia hivi. Nakupa ujumbe mpelekee yule mpumbavu mwenzio, mwambie bwana tushabainika. Mambo yote yashakuwa hadharani. Inua uso huo. Mimi naongea na nani hapa? Nyinyi ole wenu. Mrudie tena. Kichwa chako hiki kitakuwa halali yangu. Pumbavu, nenda huko. Nenda. Nitakukata kibao mimi. Nenda huko. Nikwambie nenda. Nitakukata kibao mimi wewe. Siangalie. Mpe sambwe mwenzio. Si nikwambie nenda.
Sasa kama wewe mwanaume kweli, mbona mimi nikija nje unakuwa hujioneshi? Mimi sikuogopi wewe. Yaani mtu akitoka nje unakuwa unatetema, unazingua wewe. Yaani kunifanya mimi nisilale kwa amani kisa wewe. Mimi sikuogopi bwana. Yaani hakuna mtu yoyote anayekuogopa. Na kama wewe kweli hauogopi, jioneshe basi. Yaani mtu unatufanya sisi tunaishi bila amani tu, bila raha tu. Kila siku usiku inakaa vishindo. Wewe umekuwa nani kwani?
Na atakuwa mkubwa mwenzangu. Sasa huyo alikuwa ni mwanga au alikuwa ni nani hasa?
Yaani kama alikuwa mwanga basi alikaa anajifunza. Maana kwa kile kishindo kilivyolia, pale nilipotoka nje tu sijankuta wala nini.
Wewe uvotoka za kuwa wewe hujamuona, lakini yeye alikuwa anakuona kwa sababu ya midawa yake hiyo alopaka.
Mama unajua nini? Yaani wewe huo usingizi wako. Ipo siku watoto watakuja kukubeba waenda kutupa baharini huko.
Eh?
Yaani mtu vishindo vyote vilivyokaa vinalia usiku. Lakini wewe bado umelala tu unageukia upande wa pili.
Nilichoka jana mwenzio, ila mume wangu, swala hili bwana si la kufumbia mdomo wala sio la kufumbulia macho. Swala hili nenda ukawaeleze wazazi wako, wao wanaweza wakatusaidia ushauri ama wakatusaidia kitu chochote kile.
Basi poa, nakuelewa.
Basi usikawie uko chooni, maana ukiingia chooni.
Wazazi wako ushawaambia?
Yaani kiukweli nisikuongopee. Sijakaa na mtu yoyote yule. Yaani wewe ndo wa kwanza kuja kukwambia.
Aha. Sasa nikwambie kitu. Mambo kama haya yapo mara hizi mara mbili. Inaweza kuwa ya ushirikina au inaweza kusababisha mambo ya kiukoo. Kwa hiyo cha kwanza kaongee na wazazi wako kwanza. Watakachokuambia lolote lile, kama watakubali njoo niambie, wakikataa njoo niambie, kusudi tujue wapi tuanzie.
Basi mimi ninakuelewa mzee wangu yani. Yaani katika watu ambao mimi nawaamini na kuwategemea, yaani wewe ndo mtu wa kwanza.
Ndio.
Yaani mimi nakuaminia sana mtu wangu yani.
Umeelewa? Kwa na faraja tu. Yaani uwe na amani.
Au sio? Yaani ndo maana nikipata tatizo mtu wa kwanza kuja kwako.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe si ndo askari wangu bana.
Sawa sawa.
Yaani nakuwa naenda vile kama kitoka naenda. Alafu nageuka vile. Mimi nakuaminia mzee wewe.
Ukishusha nashusha moja kwa moja.
Anapenda mteremko. Basi poa.
Kama mboga bamia.
Yaani baba, hilo ndo tatizo ambalo lilikuwa nikuta mimi mwanao yani. Yaani mpaka naogopa. Ndo maana ninaida hapa kwako.
Unajua jambo tufanye subira. Pengine alikuwa mwanga anajifunza huyo. Si unajua mwanga anajifunza. Tufanye subira kwa.
Huyu hawezi akawa mwanga baba. Yaani kama angelikuwa mwanga, yaani asingerudi tena kwa mara ya pili. Kwa sababu mimi mara ya kwanza pale nilipokaa ameida pale, mimi nilikawa nimetoka nje kwenda kuangalia huko kuna nini. Sasa cha ajabu pale nilipokaa nimerudi ndani nikasikia tena. Hilo ndo tatizo.
Mwanangu, kama alikuwa mwanga, ulivyotoka nje hujamuona na ulivyoingia ndani asingerudi tena. Mimi nahisi sio mwanga huyo.
Labda unajua pengine huyu pia labda ni mwizi huyu anajifundisha, lakini nasema hivi huyu tutamnasa tu. Lazima tutamkamata. Kwa vyote vile.
Sikiliza nikwambie, mimi hayo hainiingii kabisa kwenye akili yangu. Kama alikuwa mwizi, alikuwa sijui ni mwanga, mimi hayo siyajui. Haya, utamnasa vipi?
Wewe unatakaje? Unatakaje wewe nakuuliza? Nasema hivi. Tufanye subira kidogo. Mimi najua nitamnasa tu ule.
Wewe ulisema utamnasa. Utamnasaje? Sina kuuliza utamnasaje?
Sasa mpaka sasa mimi sijaelewa yani.
Cha kufanya nimesema niachie mimi. Muwe na subira. Kwani hatuelewani? Mbona uko na imani potofu? Kwani uko na imani mbovu?
Sasa nikuachie wewe utakachokifanya nini?
Mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo baba, najua cha kufanya kitu gani. Wewe haikuhusu. Sio mambo ushike kitu gani hapo? Ala? Kwani uelewe lakini?
Hata kama mwenye nyumba ndio inabidi hivyo ulifuatilie.
Alafu na wewe. Yaani wewe ulipokuwa hapa sasa toka na kwenda kwa male bibi yako sio Ida, kuna Ida. Mimi siku unanichanganya yani. Alafu ya mambo mwanangu kuwa na subira. Mimi si mambo ya ushirikina ya nini? Tuwe na imani jamani.
Katoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala. Katoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala. Kanyumba ile kenda nyumba ile kalala. Kanyumba ile kenda nyumba ile kalala. Katoka nyumba ile kenda nyumba ile. Akatoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala.
Kalala katoka nyumba ile kalala.
Katoka nyumba.
Nyumba ile. Bora endelea kuimba siku yangu. Katoka nyumba ile, katoka nyumba ile. Kalala nyumba ile kana nyumba. Sasa mke wangu yaani leo umenifurahisha na nyimbo za nyumbani umekumbuka. Sasa nafikiri mbona nyamaza enda kwa sasa, eh? Mzalao kwa mtu. Yaani ninachokufanya mke wangu umekumbuka nyumbani. Katoka nyumba ile, kaenda nyumba ile kalala.
Bwana usinipigie kelele, sikiliza. Yaani mume wangu umezurura huko. Huko ulikozurura huko. Kwa hiyo saa hizi ndio umeachiwa na urudi nyumbani.
Sasa mke wangu, kama ningeo unazungumza.
Neno gani kwani uongo? Nakuuliza maneno gani kwani uongo?
Hivi mama Chuma. Hivi utakuwa lini mke wangu? Kuna mambo ya kitu cha zamani kitu sasa hivi ushakuwa mke wangu. Eh?
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Nimekuona kwa macho yangu mimi mwenyewe pale gengeni. Umesimama yule msichana.
Sasa ina maana mke wangu wewe yule msichana umjui.
Namjua.
Sasa tatizo liko wapi?
Mume wangu. Kwani unajisikia aibu? Nakuuliza hivi, hujisikia aibu?
Sasa aibu kwani kitu gani? Yule msichana, hebu kutana gengeni. Tena msaada nimemsaidia. Tatizo liko wapi? Nimekosea mke wangu, naomba unisamehe katika hilo. Naomba nisamehe mke wangu kama pale kosa nilifanya.
Mume wangu, unanitia aibu. Hebu tizama unavyoheshimika. Tizama kwanza watu wanavyokuheshimu. Kwani hujiheshimu? Kwani hujiheshimu?
Mke wangu naomba ngoja, mke wangu, mama Chuma, mama Chuma.
Nakuuliza kwani hujiheshimu lakini unashindwa kujiheshimu.
Mama Chuma, naomba nisikilize kwanza. Mama Chuma, mimi nakupenda mke wangu. Mama Chuma nakupenda. Naomba nisikilize kwanza. Mama Chuma. Nisamehe mke wangu, nisikilize mke wangu. Una haja mke wangu, mimi nakupenda.
Acha! Yaani na aibu wewe. Wewe unanipenda.
Nakupenda mke wangu, nakupenda mke wangu.
Wewe unanipenda usingenitafutia mtu.
Yule sio mpenzi wangu.
Namsahau mimi.
Sio mpenzi wangu mimi yule nimekubali ngine kanaomba msaada. Naomba sio mpenzi. Naomba unielewe mama Chuma. Nakupenda mke wangu, nakupenda sana mke wangu.
Usishike. Aibu.
Basi naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Basi unajua. Basi mama Chuma, mama Chuma, basi mama Chuma. Mama Chuma, mama Chuma, usilie basi, basi. Basi nakupenda mke wangu, basi. Nisamehe mke wangu, sitorejea tena ile kosa. Nisamehe mke wangu. Eh?
Wangu tujiheshimu.
Najiheshimu sana.
Jiheshimu sisi watu wazima mume wangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Basi, basi, basi. Nyamaza, nyamaza. Basi endelea kuimba. Basi. Endelea. Endelea.
Wangu nakupenda lakini usirudie.
Sirudii tena. Ingia tu. Nilikuwa utashangaa tu mbele.
Kalungu, hivi jana ulikuwa unafanya nini pale gengeni na babako?
Tulikuwa tunazungumza tu mama.
Ulikuwa unazungumza naye?
Ndio mama.
Zungumza na yule mume wangu. Kwa hiyo mlikaa tu pale wawili mnazungumza eh?
Ndio, mazungumzo tu mama.
Mazungumzo. Si ungezungumza na mimi mkeo? Kwa hiyo mpaka uzungumze. Nisikusikie tena siku nyingine unakaa, nisikuone unakaa na mume wangu. Umesikia? Ukome tena ukome kama ulivyokoma ziwa mama yako, mshenzi mkubwa wewe. Hoji kama mama sumu.
Chakula kachukua nani tena?
Acha masiara bwana.
Niache masiala vipi? Chakula kachukua nani? Mimi nimeweka hapa nikaja ndani nikuite. Umeona madhara sasa kung'ang'ania kwenda kula nje. Nimeweka chakula sikikuti. Eh?
Kwani mara ya kwanza sisi kula hapa nje?
Sawa, sio mara kwanza, lakini haya tena maajabu mume wangu. La kishindo halijaisha linatokea habari za kubebewa chakula. Kwa hiyo leo hatuli sisi, tunahesabu mabati usiku mrefu.
Yaani hapa yani mimi laiti kama ungelijua mimi nilivyokaa na huo. Yaani nina njaa sikuelewa, yaani utafikiri.
Haya tena makubwa.
Yaani ushaharibu siku.
Tena makubwa yalopatiliza. Ya kishindo hayajaisha yanakuja haya mengine.
Yaani umeharibu kila kitu.
Nimeharibu vipi sasa na wewe? Nimeharibu vipi? Hapa kukunja virago na kwenda kulala. Chakula kijulikani kilipokwenda. Usiku uko kwa mrefu kwa sababu mabati tu hapa. Na maji yenyewe sijui moto sijui nani hata sielewi.
Mega ndio mpenzi wangu. Au vipi? Bibi kabisa naongea na wewe bibi.
Hebu usinishike.
Alafu unapenda masiala eh? Eh? Yaani utani kwa sababu babu yako unalea basi akili mtoto masiala tu wakati wote utani, acha mambo bwana.
Ina maana wewe umemwambia mke wako kama mimi na mahusiano na wewe, si ndio?
Mke wangu? Mimi.
Ndio.
Mimi.
Ndio.
Alafu wewe, yani wewe Kalunde unapenda sana utani utani. Unajua masuala mengine hayana maana. Yaani mimi hasa mguu mosi mguu mbili nimwambie mama Tuma kwa moja mbili tatu. Kwa lipi? Naanzaje? Kwa upenzi gani mpaka nimwambie yeye? Wakati mimi nakupenda hapa. Basi nimerogwa.
Yaani mimi naenda bombani na ndoo yangu naenda kuchota maji bombani. Nakutana njiani eti wewe Kalunde. Naenda namsikiliza amenichamba, amenichamba, kanipiga kibao na ndoo ya maji juu kweli. Sikutaki, sikutaki we mzee.
Sasa nisikiliza Kalunde. Naomba usinihukumu kwa kosa ambalo usilijua usilifanya. Visa kama kufanyia mpaka unikate mimi. Mimi sijamwambia mpenzi wangu. Siwezi kumwambia hicho kitu. Kwa nini nikwambie na wakati nakupenda? Nimwambie ili iweje? Au labda
Hawezi ingia toka zako we mzee.
sidhani, lakini mimi nakupenda kusema kweli Kalunde. Wewe ndio mtu wangu, wewe ndio unanyonga mkajaini. Wewe alhabibi, nakupenda nafsi yangu. Nakupenda kuliko hata yule. Yaani yule, yani hasa yule kwangu hayupo. Hapa hayupo, lakini mimi akili yangu yote hii iko kwako. Nakupenda Kalunde alhabibi. Kweli nakwambia, wewe ndio nyongo mkalieni. Wewe ndio maradhi yangu, wewe ndio dawa yangu, wewe ndio usingizi wangu.
Sasa naomba unisikilize.
Mimi nakusikiliza mpenzi wangu, yaani niko chini yako, yaani unachosema mimi nakusikiliza. Ni tayari yani utakao nitafanya mpenzi. Nakupenda habibi.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
Ah, nakusikiliza.
La kwanza, nataka tubadilishe makazi ya kukutana hapa. Haya makazi haya ya kukutana kutana hapa mimi siyataki. Nataka tubadilishe. Tukutane sehemu nyingine.
Hela kwanza. Jambo la pili.
La pili,
Ndugu yangu, nimekutaka.
Mimi nashukuru pia kuonana. Asalamu alaykum.
Sina haja ya mkono wako. Sina haja ya mkono wako kabisa. Hivi ndugu yangu, mimi nataka nikuulize. Miaka miwili yote kimya kimya kabisa, hata kuja kuongeza nguvu. Kwa nini? Kwa nini? Eh?
Sasa sisi ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nishaharibikiwa na nishapotea tayari, na nimesahau masharti, nimekosea. Naomba ndugu yangu unisaidie. Wewe kwa sababu umetengeneza, unajua utafanyaje mpaka mambo ya mazuri, nisaidie ndugu yangu.
Nikusaidie nini wakati mimi mwenyewe natishwa mali ya kuuawa?
Sasa wewe ndugu yangu Msisiri, wewe mtu atakutishia kuwa wewe. Watu wadogo wakutishia wewe. Mimi mwenyewe nakuogopa, atakuua kwa kisu, kwa panga au kwa uchawi. Wakati mwenyewe unatengeneza uchawi. Hawa para para hawana lolote.
Ndio unavyosema namna hiyo. Unafanya uzembe wako kusudi mimi mpaka unanifikisha mahala hapa nilipo sasa hivi. Sababisha madhara makubwa sana kwa uzembe wako. Sana. Halafu leo hapo unaniogopea, oh sijui nisaidie. Nikusaidie nini wewe?
Sasa ndio tunafanyaje katika hili? Unanisaidiaje? Maneno mengi unanisaidiaje?
Sina cha kukusaidia. Nikusaidie nini? Nikusaidie nini? Kipi cha kukusaidia?
Sasa nakwambia
Hakuna cha rafiki. Sikiliza bwana. Wewe usining'onge kisongi. Wewe lako utajua mwenyewe.
ngoja.
Haya, nikusaidie nini?
Wewe ndio tegemeo langu, nakutegemea wewe ndugu yangu katika mambo yote unajua. Nimekuja kwako umenisaidia. Sasa nimesahau masharti ndugu yangu. Sasa nirekebishie ndugu yangu, mambo nyumbani yasharibika, mambo mabaya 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 nakwambia. Yaani tulali yani ovyo. Machoni ndugu yangu, nisaidie ndugu yangu, nakwambia. Nakuomba.
Umefanya uzembe mwenyewe, sasa unataka msaada kwangu. Mimi sina cha kukusaidia. Lako.
Sina cha
Anasema lako.
sasa ndugu yangu no. Sisi.
Wacha bwana, acha, niache. Niache.
Choma.
Ukawa unasema hivyo yani nikawa nakosea yani. Mimi sijawahi kumfanyia mtu yoyote yule kitu kibaya. Sasa wewe unakaa unasema mtu analipiza kisasi, alipize kisasi kwa kipi ambacho mimi nimekitenda?
Hamna, labda kuna mtu kama unamkosea,
Mimi sijawahi kufanya kitu chochote kile kibaya. Yaani nakwambia tangu nimezaliwa sijawahi kumfanyia mtu yoyote kitu kibaya.
Nini kila siku matatizo yanakuta hivi?
Mimi mwenyewe sielewi yani. Yaani hapa nilipo nakuwa na msongo wa mawazo yani. Yaani hapa nilipokaa nakuwa sielewi. Hivi ninavyokuambia mke wangu mwenyewe anataka kuondoka kutokana na vitimbwi na vituko vinavyofanyika pale nyumbani.
Kwa staili hii hata mimi ile nyumba nisingekaa.
Mwanangu. Yaani usione nimekaa kimya, labda siwasikilizi au dharau. Hapana. Nimewasikia yote na tuko pamoja kusema kweli. Mwanzo mwisho mimi na nyinyi mia mia. Yaani lenu langu langu langu, tuko pamoja wote.
Sawa mume wangu, kama tuko pamoja jitahidi haya matatizo uyakomeshe kabisa, yasitokee tena. Mume wangu wewe ndio kila siku tu hivyo hivyo hivyo.
Afu wewe umesikia?
Unajifanya mkali. Sasa unataka kunipigia nini?
Unafanya kile kitu unajua kitu gani?
Sasa mimi nilolisema hapa baya.
Isha mwenzio wewe. Yaani tangia Zoro alivyokufa na hali ngumu. Unajua hali ngumu?
Kalundo unajiendekeza shoga yangu. Eh? Tena unajiendekeza mpaka basi. Yaani kwa hayo unayoongea hapo, jinsi ninavyokuona msichana mdogo kama wewe. Eti mimi nina hali ngumu ya kimaisha. Sisi tunaishi vipi? Hutuoni? Eh? Sisi tunaishi vipi? Tatizo umeng'ang'ania. Umemng'ang'ania ule mzee, umemng'ang'ania kama ruba. Eh? Anakwenda mzee upo. Anakurudi mzee upo. Sasa ili iweje kwanza nakuuliza? Umri uliokuwa nao kutafuta mvana mdogo mdogo. Mvana anayekufaa. Ukitembea naye tena unaonekana kabisa mimi natembea na mvana. Sasa mzee atakusaidia nini wewe?
Husna rafiki yangu, yule mzee ananijali, ananisaidia, ananivalisha, ananipeleka saluni, nakula anachotaka Husna. Nihangaike nini hawa vijana wa suruali humu? Mwisho wa siku wanipe ugonjwa wa moyo nife siku si zangu. Kwa nini? Mimi nimeridhika Husna.
Haya shoga yangu. Mimi nilikuja hapa sio kusema kutaka ugomvi mimi na wewe tugombane, hapana. Huo ni ushauri tu wa bure. Kwa sababu jinsi ninavyokuona wewe Kalunde, msichana mdogo, sio kuchukua baba kama yule. Eh? Hivi mzee kama yule alokaa na mvi mpaka humu pwani zimetokezea kabisa mvi zinaonekana. Ukang'ania mimi nampenda, ananilisha, ananivisha Kalunde. Ah, nishakumbuka. Mimi nahisi Zoro alivyokufa amekuachia ulisi baba yake.
Kanilisisha, kaniachia baba yake. Na mimi baba yake ndio nyongo mkali aini wangu, usingizi wangu.
Acha bwana.
Wallahi nampenda.
Eh? Unanichefua ukiongea hivyo. Eh.
Yaani hapa nilikaa natoka kwako huko. Yaani kiukweli siwezi kabisa kuishi bila wewe. Yaani moyo wangu wote unakaa una amani kila wakati. Moyo wangu yaani unakuwa nakuwaza wewe tu. Mimi ninakufuata, naomba turudi nyumbani.
Kukupenda mimi pia nakupenda tu. Lakini nimeshakuambia hivi, mimi naupenda uhai wangu. Litafutie hili swala ufumbuzi, mimi nitaweza kurudi nyumbani. Lakini la hivyo mwenzangu, mimi nimeamua nikae pembeni. Na nimeshakwambia zungumza na wazazi wako kuhusu swala hili, lakini naona haulitilii maanani. Mimi nifanye nini? Bado mimi najipenda nakupenda, nikaona nisogee pembeni mpaka swala hili tutakapolipatia ufumbuzi.
Mimi labda nikuulize swali moja.
Niulize.
Wakati mimi na wewe tunaoana, wewe si ulisema utanipenda mimi kwenye shida na raha?
Ndio.
Sasa mbona kwenye shida wewe unanikimbia mimi? Hali ya kuwa wewe ndio uliahidi kwa mdomo wako kwamba utanipenda mimi nyakati zote.
Mimi mbona bado nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni, yeye najua fika unanipenda. Lakini moyo wangu kila siku eti kishindo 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 kishindo. Naupenda uhai wangu mume wangu.
Hilo sio tatizo. Yaani hilo sio tatizo la wewe kufanya uondoke nyumbani. Kwa sababu mimi na wewe tulikubaliana tutapendana kwenye shida na raha. Yaani leo hii wewe uniache mimi kisa kishindo. Yaani hata wewe mwenyewe inakuingia akilini kweli.
Cha msingi na cha sekondari mume wangu, ile swala alifanyia ufumbuzi, mimi nitarudi zangu nyumbani. Kwa sababu nikiendelea kukaa pale nyumbani, wewe hili jambo hutolifanyia wepesi. Bora nikikaa mbali mie, wewe utalifanyia haraka haraka ili mimi niweze kurudi mbele ya macho yako.
Wewe unaniongopea tu. Yaani wewe kama ungekuwa unanipenda usingeondoka nyumbani na kuniacha mimi peke yangu. Kwa hiyo labda nikuulize swali lingine. Kwa hiyo wewe uko ulipokaa, endapo ukasikia mimi nimekufa, utalia au utacheka?
Mimi nitalia.
Kwa nini ulie hali ya kuwa wewe umeniacha mimi nyumbani peke yangu?
Sasa mimi nikiwepo pale hutalifanyia wewe wepesi, bora mimi niondoke. Kama hivi tuko wote kila siku kishindo kishindo mume wangu. Ufumbuzi sipati. Mimi pia naupenda uhai wangu. Afadhali nikae nyumbani, nifanyie ufumbuzi swala hili.
Basi sawa, mimi Hiyo ndo ananiacha kweli.
Wachuma mke wangu mimi nakupenda sana. Hata kikazi nizunguka kwa nafikia tu mke wangu jamani, mama chuma wangu. Sio nafanya nini sio?
Kwa hiyo mapenzi ya kikubwa kubwa.
Lazima nikupende mke wangu.
Karibu kaka.
Yaani mimi sina hata hamu ya kukaa.
Kwa nini baba?
Kiukweli mimi ninachoshwa. Yaani ninachoshwa kabisa na haya matatizo ambayo yananisibu mimi. Na haiwezekani hata siku moja vitu vitokee bila chanzo. Yaani lazima kutakuwa na chanzo tu. Na nyinyi mtakuwa mnajua tu chanzo chenyewe. Kwa nini kila siku matatizo yanitokee mimi tu?
Chuma mwanangu. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Tatizo sio kuwa na wasiwasi. Sasa kama nyinyi mnajifanya mjui, mimi nitajua nini nitafanya. Alafu nisimsikie mtu sasa anakuja kuongea kitu hapa.
Sasa mwanangu Chuma anataka kuchukua uamuzi gani tena?
Mimi mwenyewe nitajua.
Chuma, Chuma mwanangu, Chuma. Unaona sasa?
Nimeona kuhusu nini?
Matatizo yote hayo umeyataka wewe.
Sasa mimi nimefanyaje?
Umefanyaje hujui? Matatizo yanatokea chungu mzima mwanangu, hutaki kumsaidia. Kwa nini? Sina kuuliza wewe. Nakwambia hivi. Nisikilize.
Nakusikiliza.
Sijui utakuja kunibebea mbeleko gani mwanangu akipata matatizo. Umesikia hivyo? Maana kila kitu ninachokwambia hauelewi.
Sasa hapo ati sikusikii mpaka unyanyuke au? Sasa mimi kwani sio mwanangu huyo? Mimi sio mwanangu.
Anakuja kwako yani.
Kulikoni tena?
Yaani kule ninaenda kuongea nao. Lakini hakuna hata mmoja ambaye amekubali kwamba huko katika familia yake kuna matatizo, hakuna yani.
Yaani wanafanya waelewe chochote.
Yaani kila mtu anasema hajui hivyo.
Wale wanajua. Na kama hajui labda mmoja. Lakini mmoja wapo lazima ajue. Hili jambo niachie mimi. Nitaenda nalo taratibu, mdogo mdogo mpaka nitabaini.
Lakini mimi yaani kuna kitu kimoja kinakaa kinanitia shaka sana.
Hapo.
Kuna siku moja mimi nilikaa nimekaa na baba pale. Nikamwambia kama vipi basi twende kwa mganga.
Alikubali alikataa.
Lakini yeye kakataa, tena kata kata yani kakataa.
Hapo ndo palipojificha hapo. Hapo ndo palipojificha. Ndio maana nakushauri. Hili swala madamu umelileta kwangu, mimi nitalifanyia utafiti wa kina. Mdogo mdogo. Nikishindwa mimi, nakwambia sasa mwanangu, fanya hata kufanya.
Yaani mimi nakutegemea sana yani.
Unaona?
Yaani hakuna msaada mwingine wowote ninaotegemea zaidi yako yani.
Ndio nakwambiaje? Kuna kitu hapo kimejificha. Kwa nini wakatae?
Hilo ndo tatizo. Yaani mimi mwenyewe hapa najiuliza maswali.
Kwa nini wakatae? Kuna kitu. Na hicho kitu kitafahamika tu.
Mimi naomba unisaidie. Yaani nitakushukuru kweli.
Sikusaidii, mimi nafanya kama kazi yangu, wewe mwanangu. Nikusaidie vipi?
Basi mimi
Hilo limekukuta wote, wewe na mimi. Hapo sasa nginja nginja tunapelekana. Na nikibaini. Sijui.
yaani wewe unanipa moyo kweli. Yaani muda wote mimi nakaa na msongo wa mawazo yani. Yaani nakaa sijielewi.
Sasa nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi relax.
Yaani mimi nitakushukuru kweli.
Yaani wewe kuanzia sasa hivi ni kuwa burudani. Yaani kama umepotezea.
Ah, niambie shida yako. Sema shida yako, sitaki hadithi hapo.
Kuhusu swala la mwanao unalichukulia.
Mwanangu mimi. Sasa swala mwanangu mimi wewe linakuhusu nini? Wewe sasa umekuwa ni afisa vizazi na vifo? Eh? Wewe afisa mtendaji. Nakuuliza wewe hapo.
Mimi siwezi nikaona mzee mwenzangu napotea nikuache hivi. Bila kumpa makao.
Nilikuwa napotea wapi uliponiona?
Wewe mwanao toka amepotea mpaka leo hii wala uhangaiki, umetulia. Wewe vipi?
Majani. Naomba unisikize vizuri. Nisikie kwa makini. Hii maneno yako hiyo hiyo kama umesikia kwa wale wenzio kilabuni usiletee mimi.
Kama pombe unasikia harufu ya ndaza hiyo ya jana.
Yaani wewe kosa kunywa pombe wewe. Vilabu vitafungwa hivi. Wewe ndio testa kila siku. Hapo hapo chako la sasa mimi ondoka.
Ifungwe kwa nini?
Nimesema ondoka.
Sasa gereza hiyo.
Nasema hivi ondoka nimekwambia.
Vipi?
Ondoka ondoka.
Kweli kusema bwana.
Unaondoka na kuza kutoka ondoka.
Kweli kusema.
Hela zako.
Sawa bwana.
Toka zako kwa familia yangu inakuhusu wewe.
Kana ubwege wako. Wewe funga usifunge, kana ubwege wako.
Wewe familia yangu inakuhusu kitu gani? Wewe mfuata familia yako, sasa familia yangu mimi yangu haikuhusu.
Nenda huko, sio sikia wewe.
Sasa mimi kiziwi mimi hapa.
Wewe mwanga.
Mimi kama mwanga ndio kama mwanga wewe mchawi, mlevi mkubwa wewe.
Wewe mwanga.
Cha pombe testa, toka hapa.
Uweze kukubali mwanao apate shida vile, wewe mwanga.
Mwanangu anakuhusu wewe. Sasa mke wangu mpaka sasa unaosha vyombo eh? Hiyo shanya utakunywa saa ngapi mwanamke?
Namaliza kuosha vyombo, mimi naenda kupika chai kwa jiko la China, kwani nachelewa?
Da. Umezidi uvivu bwana wewe. Saa 4 bado chai tuchaka mtoto.
Chuma. Baba Chuma, ana matatizo gani?
Shangaa alikisalimia akaingia tu ndani moja kwa moja si vipi yani.
Sijui ana matatizo gani.
Msielewi. Au kakero alipotoka.
Sijui, sio kawaida yake.
Yaani hapa mimi bwana ndo nishafika yani. Yaani nishafika na siondoki. Yaani ndo nawaambia hivyo. Yaani haiwezekani kila siku inakaa vitimbwi tu, matatizo ndo yanazidi kule. Yaani kama kufa basi tufe wote humu humu. Lakini mimi kule sirudi. Yaani ndo nawaambia hivyo. Sababu kila siku mimi nawaambia mnashindwa kunielewa. Sasa tufe wote hapa hapa.
Chuma mwanangu, karibu sana sana, hapa ndio nyumbani kwako. Uta matatizo huko nje anakimbilia nyumbani kwake. Kwa hiyo karibu sana mwanangu. Njoo hapa tukae, kama kufa tufe wote. Langu mimi ndo lako wewe na lako wewe ndo langu mimi. Au la baba yako ndo lako na lako la baba yako. Au vipi mume wangu? Baba Chuma. Uliza.
Tuko sasa tupo pamoja wote. Hivyo hivyo kama ulivyoongea. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo babangu sio na wasiwasi.